Akizungumza mara baada ya kumalizika kwa Kisarawe Afya Gala, mbunge wa jimbo la Kisarawe ambaye pia ni waziri wa viwanda na biashara Selemani Jafo amewashukuru waliotoa wazo hilo wakiwemo wadau mbalimbali kwa ushirikiano wao uliofanikisha kupata kiasi hicho cha fedha, huku akiwaomba kuendelea kuchangia ili kufanikisha dhamira ya ujenzi wa wodi hiyo mpya na ya kisasa.
Nishukuru sana kwa sababu naona ahadi ya kutosha. Kuna watu wamesema watatoa mabati yote, kuna mwingine amechangia takriban milioni 10, lakini pale mpaka saa hizi tunapata taarifa zaidi ya milioni 29 zimeingia katika akaunti, lakini fedha zingine cash zimeingia pale. Kwa hiyo kwa wastani ukiangalia michango kwa ujumla inafika wastani wa karibu ni shilingi milioni 100, ukipiga mahesabu ahadi na mambo mengine karibu milioni 100. Kwa hiyo ni faraja kubwa kwetu sisi, tunaona kwamba juhudi hii itasaidia katika ujenzi wa taifa letu.
Target yetu ni nzuri kwa sababu tulikuwa tunahitaji kupata milioni 250, lakini mpaka sasa hivi ninavyoongea tuna milioni 100 na tunaanza kazi. Tutakapokuwa tumekomea tutaita tena harambee, tutatafuta siku ambayo hamna shughuli yoyote nyingine. Shukuru hata wale ambao hawakushiriki wameweza kutuma. Kwa hiyo niwaombe sana wadau, tunahitaji sana msaada. Sisi sio pesa, wewe tuletee mchanga, tunaomba mchanga, tunaomba kokoto, tunaomba mabati, tunaomba mbao. Hospitali yetu ile ina zaidi ya tokea mwaka 60 mpaka leo imechoka sana.
Mkuu wa wilaya ya Kisarawe Petro Magoti amesema dhamira yao kwa awamu ya kwanza ilikuwa ni kupata kiasi cha shilingi milioni 250 za kuanzia, lakini kutokana na baadhi ya waalikwa kukumbwa na majukumu mbalimbali wamefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi milioni 100, kiasi ambacho kitasaidia kwa kuanzia.
Na mimi kama mtoa wazo wa kufanya Kisarawe Afya Gala nimeshukuru kwanza wazo langu kupokelewa na serikali, lakini pia tunayo wodi ambayo ilikuwa inakidhi wagonjwa 9 tu, lakini baada ya kuona tuna uhitaji sisi kama wagonjwa ambao tunafika pale, tukasema tufanye harambee ambayo tunaweza kuchangia kiasi kikubwa cha fedha ili tujenge jengo kubwa la kisasa la kuweza kupokea wagonjwa zaidi ya 30 hadi 50 kwa wakati mmoja. Na Kisarawe sasa hivi imeendelea kukua, tumeendelea kupokea wageni, lakini tuna kivutio cha utalii hapa maarufu kama Ushoroba. Kwa hiyo tunapata wageni ambao wanatoka nje ya Tanzania na nchi jirani ambao wanakuja hapa kwa ajili ya kupata matibabu wanapokuja kutembelea katika mbuga yetu hapa kwa maana ya Ushoroba.
Tuna changamoto ya udogo wa jengo la huduma za upasuaji kulingana na huduma za kibingwa zinazoendelea kutolewa katika hospitali yetu ya wilaya. Pia tuna uwepo wa wodi za kulaza wagonjwa, hali inayopelekea wagonjwa wa upasuaji na wagonjwa wa magonjwa ya kawaida kulazwa wodi moja.
Mwenyekiti wa UWT Pwani Zainab Vulu amesema endapo wodi hiyo itakamilika itaisaidia kuleta tija katika utoaji wa huduma kwa wananchi, kwani hata kwenye vitabu vya dini inahamasishwa jamii kujitolea.
Hili ni jambo la ibada, kuhudumia wagonjwa wawe katika hali nzuri, hata kama itakuwa ni wodi ya kulipia, lakini bado umetekeleza ibada na sisi tumeungana na wewe katika kutekeleza ibada hiyo.
Naitwa Yahya Makuani, mimi na familia yangu, mke wangu yuko hapa. Tutatoa sasa hivi shilingi milioni 1. Milioni 1 oye! Kwa hiyo tawi la Yanga Taliani Buyuni, wao wanaendelea kuchanga pesa, tutakuja kuzikabidhi hospitalini. Kwa hiyo ujumbe huu naomba niufikishe.
Ahmad Nandonde, Kisarawe Pwani.